Guess what? Don't mind my face. I know I look dead. It's simply because ya safari and everything. Nina excitement news. You already know this is Lee's Diary and it's Liliane Masuka. Leo nipo kwenye Uber. Yes, I know I look dead, but I met something very exciting. Dereva wangu wa leo ni mwanadada, mwanamama. I've never had a driver ambayo ni a woman before, so this is my first time experience and I thought maybe I should. So this is my driver kwa siku ya leo. Kazi ya Uber ilikuwaje ukaamua kuchukua hii opportunity na kusema kwamba mimi nitakuwa Uber driver?
Kwa kweli kwanza nilikuwa sijaelewa inafanyaje kazi, ikoje.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kuna shangazi yangu mmoja akajaribu kunishauri, nikamwambia, akaniambia kwanza, nenda Uber, ni kazi nzuri, ni udereva.
Yes. Yeah. Yeah.
Nikasema udereva mimi nitaweza kweli?
Yes.
Akasema ninavyoona unafanya kazi na unajituma, dereva utaweza.
Ndio.
Ngoja nijaribu.
Na yeah.
Nikaingia, nikaenda nikajiunga, kweli nikaanza kazi.
Yeah. Juno huko Dar es Salaam. Unajua kwamba umefika Dar es Salaam pale ambapo unakuwa barabarani na traffic jam always lazima iwe hell of a pain. Yeah. Right now tumekuwa stuck kwenye traffic. Being an Uber driver.
Yaani sasa hivi na miezi 9 na nusu.
Okay.
Nilianza mwezi wa 6 mwaka jana.
Mwaka jana. Okay. Na challenges, labda kuna changamoto zozote labda umeface specifically kwa sababu wewe labda ni mwanamke, kazi nzima?
Changamoto zipo lakini za kawaida, sio mbaya sana.
Yeah.
Naweza kukutana na dereva, maana binadamu hatulingani, kila mtu ana mambo yake.
Ndio. Yes. Dar es Salaam, everybody's busy with anything. So right now we're waiting for a go kwenye traffic lights. Yeah. As I told you kwamba my trip imekuwa excited kwa sababu ya Edna. Edna, she's an Uber driver and she's a woman, which makes the whole point to be really, really exciting. Asante.
Haya, asante.
See, yeah.
13. Haya, asante, naomba unirate huko.
Asante. I've done that already.
Haya, haya.
Nishakurate. So, and here I'm home finally. So